Habari za asubuhi. Awali ya yote, kwanza nimshukuru sana Dr. Jacob ambaye ni mwakilishi wa katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Maanake ni kwamba serikali pia imewakilishwa. Nimshukuru katibu wa chama cha riadha cha mkoa wa Morogoro Omar Kubukira ambaye amesafiri toka Morogoro kufika hapa na kushiriki kwenye tukio hili. Kinamna ya kipekee kabisa nimshukuru Salim ambaye Salim yeye ni mwenyekiti wa Moro Runners ambaye naye amesafiri kutoka Morogoro hadi kufika hapa. Lakini pia niwashukuru kwa namna ya pekee kabisa watu ambao tunafanya nao karibu sana kazi. Kwetu sisi hatuiti kwamba wao ni influencers tu, lakini ni sehemu ya familia ya Selous Marathon. Kwa hiyo nawashukuru sana akina Thambi, Obrien Gama, nimeona Jazi na wengine wengi ambao wengine kwa sababu ya kazi hawajaweza kufika. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari. Unajua hakuna zawadi kubwa maishani kama zawadi ya muda. Ya? Kila mtu ana vitu vingi ambavyo angekuwa anavifanya sasa hivi, lakini muda wenu mmetupa sisi. Waandishi wa habari, mna matukio mengi yanayotokea, muda wenu mmetupa sisi, tunawashukuru sana. Kinamna ya kipekee niwashukuru Home Gym. Home Gym wamekuwa ni wadau wetu wa karibu sana na wameweza kuishi sehemu ya Selous Marathon, imani yake ikiwa ni excitement. Kwa hiyo wao wamekuwa wakifanya warm up, wao wamekuwa wakifanya relaxation wa baada ya watu kukimbia, na hii ni sehemu kubwa ya Selous Marathon. Kikubwa ningependa nizungumzie kidogo historia ya Selous Marathon kwa dakika kama mbili hivi. Kwanza ni kwamba race yetu sisi tulivyo structure ni kwamba ni mbio ambayo imelenga zaidi kusukuma mbele utalii. Lakini kwa wengi wetu pia ningependa kueleza kwamba tujue kwamba michezo ni sehemu ya utalii. Michezo iko kwenye kitu tunaita MICE, Meeting Incentives, Conference and Events. Na ndio maana duniani nchi huwa zinagombania sana kuandaa World Cup ili watu waje kuitembelea nchi. Kwa hiyo pia sisi tuliona njia bora zaidi ya kufanya tourism promotion ya Tanzania ni kufanya kitu tunaita event tourism, na mbio ni event tourism. So kwetu sisi hili lilikuwa ni jambo la msingi sana, na ndio maana tukaipa jina la Selous Marathon. Na Selous, watu wengi huwa wanasema Selous ni huko mbali. No, Selous inakata mikoa mitano, ina 52,000 square kilometers. Maana yake ni kwamba unachanganya Rwanda na Burundi kupata Selous. It's very big. Kwa hiyo imeanzia Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara, Songea. So it's a very big national park ambayo sasa hivi inaitwa Nyerere National Park. Lakini pia Selous bado ipo, kuna portion ambayo bado imebakia kama ikiitwa Selous. Kwetu sisi kwa ajili ya legacy tumeona ni vizuri tuka retain jina la Selous Marathon ikiwa ni mbio ambayo inalenga kupromote utalii. Hili ni jambo la msingi sana, lakini sisi kama Selous Marathon tuna focus kwenye nini hasa? Tuna focus kuhakikisha kwamba yoyote anayekimbia Selous Marathon anapata challenge. Selous Marathon sio mbio nyepesi, yoyote aliyekimbia atasema sio mbio nyepesi, ni very challenging. Kwa hili pia ningependa kulisema. Sasa kwenye sababu tano, kwa nini tumekuwa tukidrive sababu tano? Sababu tano ni sababu ambazo kila mkimbiaji tunaamini ukikimbia kwenye Selous Marathon, sababu chache zitakazo kufanya ukimbie hazitapungua tano. Kubwa ambazo sisi tunazitambua, ya kwanza ni mbio pekee ambayo kila mkimbiaji yuko salama kwa sababu ana bima. Ya pili ni mbio pekee ambayo una uhakika kwamba kila mwaka ukikimbia unaning'iniza medali mpya kwenye ukuta wako. Hili ni assured. Cha tatu ni mbio ambayo ukiikimbia lazima ukasimulie. It's very challenging. Kwa either awe ni Jazi, awe ni Obrien, awe ni Gama, awe ni Thambile, na yeye mwenyewe akitoka kule juu atasema kwa kweli it wasn't easy. Lakini ni mbio ambayo ni adventure, full of adventure. Na mwaka huu tunaongeza more. Tumeongeza sehemu ambayo inaitwa Vuta Pumzi. Sehemu hii kutakuwa kuna vitumbua, kutakuwa kuna kina mama wanapika vyakula, so people will take time to eat vitumbua and enjoy the beauty of Morogoro kutoka juu ya mlima Uluguru. Lakini sababu kubwa ya tano ambayo pia tunaifanya mwaka huu, Tumeingia makubaliano na kampuni ya Kananga ambao wao wamebobea kwenye usafirishaji wa watalii. Kwa hiyo tutakuwa na trip ya kwenda Mikumi pamoja na Nyerere National Park kwa wale ambao watataka. Kwa hiyo hii ni package mpya ambayo tunaamini sisi kwetu tunaziona ni sababu tano, lakini najua wakimbiaji wa Selous Marathon wana sababu zaidi ya tano. Kwa sababu gani? Nyingine ni nini? Selous Marathon baada ya kukimbia, we always believe kwenye bata lake sasa. Right? Kwa hiyo kila mtu anaweza kukwambia mimi nakimbia kwa sababu gani. Wengine mara nyingi tunakimbia kwenye mikoa tunayoizoea. Kwa hiyo Selous Marathon kwa mfano, kutoka sasa hivi mwezi wa 5 hadi mwezi wa 8 inawezekana ikawa ndio mbio nyingine inayofanyika nje ya mkoa wewe uliopo. Kwa mfano ulioko Dar es Salaam is an opportunity kuondoka kwenye makelele ya madaladala na vurugu hizi na kwenda kupumzika at least for 2 days mkoa wa Morogoro. Ni bahati mbaya sana, tulitegemea tuwape surprise nyingine mwaka huu ya SGR kuwa imeisha tupande treni, lakini tunaweza tukawashua kwamba mwaka kesho SGR itakuwa part of Selous Marathon. Kwa hiyo basi, kingine labda niwaambie tu wazi leo, excitement nyingine ya Selous Marathon, tumetengeneza wimbo wa Selous Marathon, na yoyote ambaye hajui kucheza leo hii aanze kujiuliza hapa kwa sababu ya all going to dance, na hii ni sehemu mojawapo ya Selous Marathon, excitement and enjoyment. Sisi tunaamini kwenye hiyo kwamba maisha ni mazuri, kwa hiyo lazima tuyasherekee. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Kwa hiyo mbio za marathon zimekuwa zikifanyika, lakini nafikiri mwenyekiti ameeleza vizuri sana upekee wa mbio hizi ambazo zitafanyika kule mkoani Morogoro. Naomba tuwapigie makofi, kwa sababu mkimbiaji atakuwa ana assurance au ana uhakika kuhakikisha kwamba akikimbia hata akiumia atapata matibabu. Kuna bima wameanzisha pale, kuna vitu vingi amevitaja ambavyo kimsingi vitakuwa ni faraja kwa wale wote ambao watashiriki katika kukimbia mbio hizi. Sisi kama serikali ambayo inasimamia shughuli zote za michezo hapa nchini, kwa maana baadhi ya michezo ya taifa hapa nchini, linapata faraja kubwa sana kuona kwamba wadau muhimu kama hawa wanaandaa matukio ambayo yanawavuta watu wengi kuhakikisha kwamba wanashiriki katika michezo, kwa sababu sasa hivi michezo ni afya, michezo ni ajira. Tumekuwa tukisema hiyo, hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusema kwamba jamani, watu washiriki michezo. Michezo sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi michezo ni ajira. Kwa hiyo vijana au watu ambao tunaomba wajitokeze kwa wingi, hasa wale wapenzi wa kukimbia wajitokeze kwa wingi pale Morogoro ili waweze kushiriki katika mbio hizi ambazo zimeandaliwa kwa umakini mkubwa sana. Naomba tuwape pongezi tena. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba Baraza la Michezo la Taifa linasimamia mambo mengi ya michezo hapa nchini, lakini haliwezi kufanya kazi hiyo peke yake. Lazima kuwe na wadau kama hawa kina Selous Marathon. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawatakia kila heri tarehe 21 mwezi Agosti, ili tukio hili liwe na manufaa makubwa, kwa maana kwamba ya kuleta ushiriki mkubwa wa watu, kwa sababu hata kwenye serikali yetu inasisitiza watu waweze kushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi waweze kushiriki katika michezo hii, kukimbia. Pia watakuwa wanajenga mahusiano mbalimbali katika kushiriki katika tukio hili muhimu sana. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, kwa niaba ya katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, sisi kama serikali tuko nyuma yenu. Bahati nzuri na katibu wa mkoa wa chama cha riadha yuko hapa, ndugu Omari. Kwa hiyo nadhani watatoa ushirikiano wa kutosha, na sisi bila shaka mtatualika pia katika tukio lile ili tuweze kushiriki, kwa sababu kushiriki kwetu pia kutaonyesha kwamba yale ambayo tunayasema tunayafanya kwa vitendo. Selous Marathon. Selous Marathon. Asanteni sana kwa kunisikiliza.